Online Media, the total package. Hii ni Moro Online Media, the updates. Kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli katika eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo wa eneo la Feri lililopo Dumila mkoani Morogoro kufanyiwa ukarabati wa kupanua eneo na kujenga vibanda vya wafanyabiashara hao, Katibu tawala mkoa wa Morogoro amefika katika eneo hilo na timu ya wataalamu ikiwemo wakala wa barabara TANROADS na kufanya upembuzi yakinifu wa jinsi ya kufanya ukarabati huo. Akiwa katika eneo la tukio, katibu tawala mhandisi Emmanuel Kalobelo amekagua sehemu itakayotakiwa kufanyiwa ukarabati, ambapo ameeleza kuwa ufanyaji kazi rasmi utaanza tarehe 10 ya mwezi huu wa 8, huku akitoa maagizo kwa watekelezaji wa mradi huo, ambapo pia mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa Asajile Mwambambale akieleza namna watakavyosimamia ukarabati huo.
Kazi hii maana yake imeanza rasmi leo, kwa sababu kazi hii inaanza rasmi kwa kupanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupanga, na ofisi hizi mbili za kwangu TANROADS na halmashauri ya wilaya ya Kilosa tayari na wao wameshaanza kupanga. Sasa tumesema kazi rasmi kwenye site itaanza tarehe 10. Tarehe 10 maana yake TANROADS atafika hapa aanze kukwangua, aanze kujaza yale maeneo, kwa sababu najua hapa ni mabonde mabonde, ajaze ili kupatikane pia na sehemu sasa vibanda vitakapokuja kukaa. Kishajulikana hivyo sasa mkurugenzi naye ataanza kutambua na mchoro yake atatengeneza ya aina ya vibanda vitakavyokaa. Nimesema aina ya vibanda lazima iwe rafiki kwa watumiaji wa makundi yote.
Jana hiyo hiyo tulianza kupima eneo letu na kubaini mipaka yetu, na wito ambao tunaweza tukautoa kwa wananchi kwamba wale wote ambao walikuwa wanafanya shughuli zao aidha za kudumu au za muda kama kilimo cha mboga mboga na nini katika eneo lile la mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande, kwamba eneo hilo sasa tunalihitaji na tutaanza kulifanyia kazi siku ya tarehe 10 kama katibu tawala alivyoelekeza.
Neza michoro ya vibanda, na ifahamike kwamba kwenye eneo hili kuna wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Kuna wafanyabiashara ambao wanauza mboga mboga, matunda ikiwemo nyanya, mapapai, vitunguu na vitu vingine, lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wanauza vyakula ambao tayari vimeshapikwa, yani kwa maana ya mamalishe na babalishe. Watu hawa wana uhitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaangalia namna ya vibanda ambavyo vitakuwa vinakidhi mahitaji ya makundi hayo. Kwa hiyo kutakuwa kuna namna ya vibanda ambavyo vitakidhi mahitaji ya biashara za aina hizo za nyanya, za vitunguu na vitu vingine, lakini pia namna ya mabanda ambayo yatakidhi aina ya biashara za mamalishe na babalishe.